Ndugu waandishi wa habari, jana Jumatatu Septemba 23, 2024, mahakama hiyo imewahukumu kifungo cha maisha jela na kulipa faini ya milioni 1 kila mmoja washtakiwa wanne, akiwemo Clinton Damas maarufu Nyundo ambaye ni askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania, Praygod Mushi, Nixon Jackson maarufu Machuche na Amin Lema maarufu Kindamba ambao ni askari wa magereza katika kesi ya jinai namba 223,476 ya mwaka 2024 baada ya kupatikana na hatia katika makosa yote mawili ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya, Dar es Salaam. UWT inatoa pongezi kwa mahakama hiyo kwa kusimamia sheria na haki kwa kuhakikisha kuwa waliofanya kitendo hiki cha kinyama wanapata adhabu stahiki. Huu ni ushindi mkubwa dhidi ya mapambano ya unyanyasaji wa kijinsia. UWT inatoa wito kwa jamii kuendelea kukemea matendo ya unyanyasaji wa kijinsia na vitendo vya ukatili vinavyoendelea kukithiri katika jamii, kama vile matukio mawili yaliyotokea hivi karibuni mkoani Tanga. Ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kuwa tunalinda hadhi na utu wa kila binadamu. Ndugu waandishi wa habari, vile vile Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT inalaani vikali kitendo kilichofanywa na wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAWACHA cha kuchoma vitenge walivyodai kupewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 2023, ambapo alikuwa ndiye mgeni rasmi katika baraza lao la wanawake Chadema, wakidai hawajafanyia kazi changamoto 9 walizoibua kwenye baraza hilo, ambazo ni kuboresha huduma za afya hususan wanawake na watoto, kupunguza kodi na tozo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wengi wao ni wanawake na vijana, kupunguza gharama za maisha, kupunguza tatizo la ajira kwa vijana wetu, kurejesha mchakato wa katiba, kutatua kero ya maji hasa maeneo ya vijijini, maana waathirika wakubwa ni akina mama, kuwaondoa COVID-19 bungeni, kuboresha mfumo wa elimu kwa watoto wetu na kurejea sheria kandamizi kwa wanawake na watoto, hasa sheria ya ndoa. Ndugu waandishi wa habari, kwanza kitenge kimojawapo kilichochomwa ni kitenge ambacho kina picha ya Mheshimiwa Rais na kinaashiria kishindo cha utekelezaji wa ilani 2020-2025 kilichotengenezwa na UWT Taifa, ikiwa ni sare kwa ajili ya kongamano la kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa kipindi cha miaka miwili lililofanyika tarehe 19 mwezi wa 3 2023, na toleo la kwanza la kitenge hicho lilitolewa tarehe 13 mwezi wa 3 2023. Hivyo ni uongo kusema kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndio aliwagawiwa kitenge hicho, kwa kuwa tarehe iliyofanyika baraza lao kitenge kilikuwa hakijatengenezwa, bali wanachama wa BAWACHA walinunua kitenge hicho ikiwa ni sare kwa ajili ya kongamano la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tuliwaalika na walihudhuria kwa wingi. Kitendo cha wanaBAWACHA wengi kununua kitenge hicho na kuhudhuria kongamano letu ni kuashiria walikubaliana na ukweli kwamba Rais Samia ametekeleza mengi na walioyaeleza kwenye Baraza Kuu la BAWACHA tarehe 8 mwezi wa 3 2023.